Simuache kwanza tupate tufanye kazi. Wakenya watuamini, watupatie another term 2027, alafu muanze kuongea mambo ya 2032. Uliona walikuwa wanazunguka na ndege na pesa na magunia wakijipanga mambo ya 2032. Na ni hiyo watu ya Bonde la Ufa ndio walikuja kuharibu watu wetu hapa. Huyo msaidizi wa rais ndio alianza kukoroga siasa yetu hapa, akianza kupanga mambo ya 2032. Anachukua watu, anaweka kwa ndege, anapeleka huko, anasema wewe ndio utakuwa rais, wewe ndio utakuwa deputy president, oh sijui wewe nini nini nini. Yeye ndiye ameharibu hii serikali yetu na kukoroga na kuanza kupanga siasa ya 2032.
Nani huyo mheshimiwa?
Huyu msaidizi wa rais unamjua?
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Si unamjua?
Nani?
Unamjua. Kuna mtu amjui? Hakuna mtu amjui. Yeye ndiye aliharibu. Anakuja anachukua vijana hapa, anaweka kwa ndege na wasanya, oh, endeni hapa Harambee, endeni hapa, sijui fanya wewe ndio utakuwa president, wewe ndio utakuwa running mate, oh, wacha nikuweke kwa ndege ya rais, oh, hii ndege itakuwa yako. Hiyo maneno yote, kwa sababu hii maneno hii ya hii serikali, tukiwachia watu waharibu, waingie katikati ya rais na mimi, wataharibu. Na hii maneno imeanza hapo Rift Valley. Na ndio nilisema siku nilikuwa Eldoret, na mjumbe mmoja akanitukana sana, nikasema pangeni siasa ya kwenu. Siasa ya bonde sisi hatuelewi, kwa sababu bonde ni huko chini na nyinyi mnajua vile huko chini iko. Nayo sisi ya mlima ya huko juu nayo huko hamjui. Watu wapange siasa ya kwao, tukutane pale tushikane. Na mimi nikijivunia tangu Rais Uhuru Kenyatta washikane na William Ruto 2013 tumekuwa na amani katika Bonde la Ufa, na mimi najivunia sana. Watu wetu, jamii zetu wanaishi kwa amani, wameoana, wamependana, wanafanya biashara pamoja. Jamani, mimi naomba tuweke uhusiano. Hii urafiki ya watu ya mlima na watu ya Bonde la Ufa ni wa maana sana. Wacha tudumishe hiyo urafiki, kwa sababu wale watu wetu wameoana, waendelee kuzaa watoto, kulea watoto, kufanya biashara pamoja, kuishi kwa amani. Tusikubali siasa ambaye haina maana kuja kutuharibia uhusiano ambaye ni uhusiano wa maana, kwa sababu uhusiano unaletwa na njia ya kuaminiana. Kama watu waaminiani, uhusiano unaharibika. Kwa hivyo mimi niseme, mimi sina shida na president, mimi niko tayari kumsaidia. Ile kazi amenipatia mimi naendelea kufanya. Ile kazi yote atanipangia mimi nitafanya. Ile anataka nikimbie, nipange, nitapanga. Ile anataka niende nipigie debe, nitapigia debe. Ile siwezi kubali ni marafiki zake na wadani wake kunikalia mimi. Kama ni kwenda nyumbani kwa kukataa hiyo, niko tayari, kwa sababu mimi sikuchaguliwa hiyo watu hapana bosi yangu. Mimi hawezi kunikalia na kunipangia kazi na kunikemea na kunikosea heshima. Ningekuonesha ile message wajumbe wengine huko Bonde la Ufa wananitumia kuniita kumbafu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na Wakenya 7.2 million. Mjumbe tu akikunywa pombe yake usiku, matusi hapo kwa simu yangu.
Anakutusi, anakutuma kwa simu.
Kwa simu yangu. Nitakuonesha tukimaliza hii off the camera, muende mkijua, muone ile madharau iko katika kutoka Bonde la Ufa. You know?
Umewahi rais maneno?
Nimemwambia.
Akasema
Hata mwingine alikuja hapa kwa hii gate.
Forward rais.
Akasema, akaambiwa okay, alikuja siku ya Jumamosi. Na nilikuwa hapa kwa kinyozi, niko na kinyozi hapa, kuna kijana anakuja kunitengeneza nywele, na nilikuwa natengenezwa hapo kichwa. Kulikuwa Saturday. Sasa askari wakamwambia wacha tuende tuulize. Matusi. Akasema hata pale State House sisi hatusimami kwa mlango. Kwa hapa ni nani? Huyu ni nani? Nafikiria yeye ni nani? Na sisi ndio tulimweka hapa. Tunaweza hata mtoa.
alikuwa anakuja kukuona.
Na alikuwa amenipigia simu nikamwambia kuja saa 6. Akakuja saa 5. So hata sikuwa nimepeana report akija kwa sababu saa ilikuwa bado. Kufika pale akaambiwa wacha twende. Huyu askari ndio atoke hapo kwa mlango kufika hapa. Akatukana wale walikuwa hapo, akaingia gari akapindua na akasema hii mtu ni kumbafu na tuta.